Basi ujue msemo huu uko wenyewe kabisa, hazigandi na tunaondoka.
Tunaondoka.
Bana, tumeshuhudia ziara ya rais wa Urusi Putin kuelekea pale China, sio?
Ndio. Ndio.
Na inakuwa kama mwendelezo hivi kwa mataifa makubwa kuelekea China.
Ndio.
Hivi juzi, yani hivi karibuni tumemshuhudia rais wa Marekani, sio? Kutembelea nchi hiyo na wakazungumza kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Mimi kwenye ufahamu wangu wa kawaida kuna kitu kinakuja kama watu wanatunishiana misuli hivi kuonyeshana urafiki na uswahiba vile ambavyo ulivyo. Wewe ulienda na mimi naenda, ngoja uone.
Ndio.
Sio vizuri kwa mimi, lakini kwa jicho la kichambuzi sijui mnaona nini hasa kuhusiana na China, lakini nini ambacho sasa wamekubaliana Putin dhidi ya China?
Ndio. Yes, kwanza zimesainiwa nyaraka 42 kati ya China pamoja na Urusi.
Okay.
Unafahamu kwamba haya ni mataifa makubwa sana katika historia. Kwa hiyo wamesaini nyaraka, lakini kubwa zaidi wametoa tamko, declaration ya kusema kwamba tunaenda kusimika kitu kinachoitwa multipolar world, yani siasa mpya ambayo inakuwa inaongozwa au inaendelezwa katika pande nyingi. Na wao kama ni nchi kinara wataendeleza hizo harakati za kuweza kujenga dunia mpya. Lakini msingi ni kwamba Xi Jinping na mwenzake Rais Vladimir Putin wanakubaliana kabisa kwamba tumeingia kwenye siasa mpya za kiushindani. Hatupo kwenye zile siasa ambazo zinazoitwa siasa za unipolar wala bipolar, tupo kwenye siasa za multipolar politics. Kwa hiyo jana wametangaza, wamedeclare kwamba tamko la kupitishwa multipolar world. Sasa kwa haraka haraka hizi hati 42 zinasemaje? Moja, matamko ya pamoja yamepitishwa ikiwa ni kuimarisha ushirikiano wa kina kuhusu maendeleo ya dunia yenye pande nyingi. Maendeleo ya dunia yenye pande nyingi. La pili nasema ni msukumo mpya katika matumizi ya sarafu ya biashara za kitaifa. Sasa hapa ni kwamba wanasema lazima waweze kuendeleza harakati za kuweza kutumia sarafu zao. Namaanisha sarafu ya yuan pamoja na sarafu ya rubo ya Urusi kwa Putin.
Kwa Putin
Kwa hiyo watakuwa wanafanya biashara katika nchi hizi mbili kwa kutumia sarafu zao. Hii maana yake nini? Maana ni kwamba kumbuka, China ni kiwanda cha dunia, Urusi ni powerhouse ya dunia. Maana kufanya biashara kwa kutumia sarafu zao ni kwamba inaenda kuchochea alternative katika mifumo hii ya kimagharibi. Maana ni kwamba sasa wanataka kufanya kitu kinachoitwa de-dollarization, yani kuitoa dola kwenye mifumo hiyo ya nini ya kidunia.
ya kidunia.
Lakini ya tatu ni kwamba wanaenda kuweka mkazo katika kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa huru na haiingiliwi.
Hapo ndio kwenye utata hapo.
Yani Afrika, yani Xi Jinping jana na Putin wanakubaliana kwamba lazima nchi za Kiafrika ziwe huru na haziingiliwi mustakabali wake.
Inakuwa huru. Na haziingiliwi. Na unakumbuka harakati za Afrika hata kwenye ule mkutano wa Umoja wa Mataifa wamekuwa kidai kiti
Viwili.
kwenye viwili kabisa ambavyo sio vya wanasema vya nini ile vya udanganyifu vya ulaghai, viwe viti vyenye maamuzi juu ya bara la Afrika.
Au vya ulaghai. Ndio.
Inaonekana Xi Jinping moja ya rais ambaye anatetea zaidi bara la Afrika. Moja, wakati tunaendelea makubaliano ambayo yamekubaliwa. Lakini pia inaonekana China sasa hivi kama anaweza anakwenda kuwa kwenye zile soft power tunaziita, anaweza kuwa ni moja mtu ambaye anakwenda kuimiliki dunia.
Safi sana. Kabisa. Na tangu Xi Jinping ameingia mamlakani mwaka 2013 kuchukua nafasi ya Hu Jintao, zimefanyika ziara 894, yani ziara za viongozi kwenda China, Beijing 894.
Kwenda kule.
Makampuni makubwa, viongozi wa serikali, wanadiplomasia wameenda.
Viongozi wakubwa.
Hii maana ni kwamba China imekuwa ni kimbilio kwa mataifa mengi. Unakumbuka kabla Trump alienda kule waziri wa mambo ya nje wa Urusi, akaenda waziri wa mambo ya nje wa Iran, akaenda Trump, akaenda wa India, akaenda Friedrich Merz, tazama, akaenda Emmanuel Macron, Keir Starmer.
Alafu pia akaenda pia yule wa India. Ndio. Kutoka France. Ndio kutoka Uingereza.
Kwa viongozi wengi wanakwenda Beijing.
Wanakwenda kule.
Jana ameenda Vladimir Putin.
Putin
Sasa lakini vile vile wamekubaliana katika mpango wa nuclear.
ambao ndo
Kujenga power plant ya nuclear ambao sasa itakuwa inazalisha ni nishati. Lakini zaidi sana wamekubaliana kwamba watajenga mradi wa kimkakati wa miundombinu ambao unaunganisha China pamoja na Urusi.
Okay, sawa.
Sasa kumbuka ni siku moja ambapo ni wiki moja ambapo Rais Trump anaondoka China.
Ametoka China ndio.
Lakini ni wiki inayokuja Rais Vladimir Putin aenda China.
Ndio hiyo nikuuliza.
Na mapokezi ambayo amepewa Putin
Putin.
ni mapokezi ambayo yanatajwa kwamba ya hadhi ya juu.
Kwa hiyo yani zaidi ya yale ya bwana Trump aliyopewa.
Kwa sababu Xi Jinping na Putin ni marafiki, maswahiba.
Ni marafiki, maswahiba. Ndio.
Na hawa sasa ndio wanaongoza harakati mpya za kupambana kinachoitwa utaratibu usio sawa wa kimagharibi. Kwa hiyo hoja kwa mfano kupambana na hiyo Western hegemony imekuwa ni hoja msingi, na declaration yao imekuwa ikijikita kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa huru, kunakuwa wamesema watatumia nguvu zao za ushawishi kwenda kupeleka ushawishi kwenye mifumo ya kimataifa kuanzia katika veto power, United Nations General Assembly, lakini zaidi sana katika kutumia ushawishi wao wa kiusalama kwenda kuhakikisha kwamba dunia inaingia katika ungwe mpya ya pande nyingi.
Kuona kwamba ukitazama kwa nchi za Afrika zimekuwa zikisogea pale. Tumalizie story hii. Mataifa mengi sana yameenda China, huo ni ukweli. Lakini pia mataifa mengi vile vile mpaka Urusi inafanya tena uchaguzi mwaka juzi ile, lakini pia vile ambavyo walikuwa wanaadhimisha mambo ya uhuru na nini, mataifa mengi kutoka Afrika yalienda.
2024.
Kuna urafiki fulani kwa mataifa haya mawili. Tukiacha Afrika, makubaliano walioingia na urafiki unaozidi kusimikwa vizuri, tutegemee nini kwa dunia sasa hivi kwa mataifa haya mawili yenye nguvu? Tumalize hapo.
Kwanza tutegemee kwamba dunia sasa inapata mbadala. Yaani unapata mbadala ule wa kiuchumi, wa kiitikadi, lakini zaidi sana hata wa kisiasa. Kwa sababu nafahamu sasa hivi duniani kumekuwa kuna hiyo vita ya kiitikadi, vita ya kiuchumi, na mataifa makubwa kujaribu kutafuta ushawishi kwenda kujenga kinachoitwa mustakabali wenye usawa au mustakabali wa pande nyingi kama vile inavyoitwa multipolar politics. Unafahamu kabisa kwamba kihistoria, na nimesema kwa sana, dunia imepita kuna unipolar, bipolar na multipolar. Sasa tunachotegemea, nadhani dunia sasa hivi imepata mbadala. Yaani leo hii kwa mfano unaweza kupata usaidizi Urusi, unaweza kupata usaidizi China, lakini zaidi sana unaweza kupata usaidizi kuna mataifa hayo.
Ndio.
Sasa hoja nyingine ni kwamba haya mataifa magharibi wamekuwa sasa wana hofu kwa sababu ushawishi wao unaondoka, na Afrika kama inageuka, inabadilisha mtazamo, na kama uhusiano wa magharibi unatajwa kwamba ni uhusiano ambao wa kuingilia maslahi ya nchi nyingine.
Ndio, unapungua, ina rise hivi. Nyingine ndio.
Kwa hiyo tamko la Xi Jinping na mwenzake Vladimir Putin linasema kwamba ushirikiano kwanza wa usawa, wa pili wa pande nyingi, lakini la tatu wa kuheshimu nchi ambazo kimsingi zinazoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hii naweza nikasema kwamba tunaweza tukaingia kwamba tumeingia kwenye new political landscape of international affair.
Leo kwa leo tuweke nukta hapo. Sasa.